Mkulima, njiani kwenda kwa mkulima, sehemu inaitwa Madebe, wilayani Kondoa, mkoa wa Dodoma. Lengo ni moja, tunaenda moja kwa moja kwa mkulima kutafuta namna ya kumshauri.
Tumefika Kondoa kwa hali. Tumefika salama bwana. Ndani.
Jina naitwa Ali Juma Kupulo, ni mzaliwa wa mkoa wa Manyara, lakini kwa sasa hivi niko mkoa wa Dodoma, wilaya Kondoa. Najihusisha na kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mboga mboga. Nimekuja hapa hivi na kama miaka 3 hivi, lakini sijapata elimu ya moja kwa moja ya kwenda kujifunza zaidi ya kujifunza tu online. Nimefanya kazi na kampuni ya EPINAV, wamenisapoti kwa namna moja au nyingine, lakini pia ushauri wao na elimu yao imenifikisha nilikofika hapa, na ninawaita vijana wenzangu tutoke kwenye magenge ya vijiweni tuje mashambani. Huku fursa zinapatikana, kazi zipo, ardhi ipo, maji yapo. Kwa hiyo mimi ninawashauri vijana watoke vigengeni waje huku mashambani.
Bwana, umeiona Tanzanite hiyo? Umeona? Hii mbegu inawatoa kimasomaso vijana, umeona?
Huu mzigo tumechuma sana huu. Yaani huu mzigo tumechuma.
Bwana Ali, mmechuma kama mara ngapi hii Tanzanite?
I say, yaani kiufupi tu nimechuma zaidi ya mara 5 mpaka hapo ilipofika sasa hivi.
Mpaka hapo ilipofika.
Ninawashauri au vijana wa BBT. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale ambao walioomba, lakini kulingana na wingi na uchache wa nafasi, na ninaamini sikuchaguliwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchache wa nafasi. Lakini kwa wale ambao wamepata nafasi, mimi naombeni mpige kazi, lakini pia kwa sisi ambao hatukupata nafasi, njoeni huku, kuna cha kuongezea, inawezekana mkapata jambo kutoka kwetu, au pia na sisi pia tukapata jambo kutoka kwenu.
Bwana anawakaribisha sana Bwana Ali hapa Kondoa, vijana wa Building Better Tomorrow. Waje wajifunze kilimo live shambani hapa. Baadaye tutawapa location, tutawapa namba yake ya simu, muweze kumtafuta na kumpigia na kumwomba appointments. Kwa kweli mtajifunza jambo.